Jeshi letu la uhamiaji. Kabla sijatoa nasaha zangu kwa maafisa na askari walioveshwa nishani siku ya leo, kwanza kabisa ningependa kutumia fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusaini sheria ya kuifanya idara ya uhamiaji kuwa jeshi na hatimaye kustahili kupata nishani hii ambazo zimekuwa zikitolewa kwa majeshi mengine kwa muda mrefu. Kwa mantiki hii, hafla hii ya kwanza katika historia ya jeshi letu la uhamiaji, hivyo tuna kila sababu ya kushukuru na kuienzi tunu hii tuliyotunukiwa. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza sana maafisa na askari waliovalishwa nishani hizi ambazo kimsingi zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo na mimi kama mkuu wa chombo kwa mamlaka niliyokasimiwa na Mheshimiwa Rais chini ya kifungu cha 9 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 ikisomwa pamoja na kanuni ya 156(2 ya kanuni za uendeshaji za uhamiaji, ninawavalisha kwa niaba yake. Hivyo kwa uzito wa tunu hii mliopatiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu chini ya kanuni ya 156 kifungu 1 ya kanuni ya uendeshaji wa uhamiaji ya mwaka 2018 inatupasa kuzitendea haki kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yetu kwa weledi, ari na uadilifu wa hali ya juu, huku tukizingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo inayosimamia kazi zetu. Na mwisho, nikiwatakia heri katika mwaka mpya unaokuja, mwaka 2020 na 22, tujipange vizuri zaidi katika kutekeleza majukumu yetu, tukihakikisha huduma bora na usalama wa nchi yetu unaimarishwa, na kwamba tunathibitisha katika taifa kwamba uhamiaji tuko pamoja na majeshi mengine katika kuilinda nchi hii. Ninawatakia kila la heri na hongera.
Wa Jeshi la Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala tarehe 19 tarehe 9 mwezi wa 12 2021, siku ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alitunuku nishani mbalimbali kwa maafisa waandamizi, maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Idara ya Usalama wa Taifa. Maafisa na askari wa Jeshi la Uhamiaji walitunukiwa nishani za aina mbili. Nishani ya miaka 60 ya uhuru. Nishani hii ilitolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2021. Nishani hii ilitolewa kwa maafisa waandamizi na maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na watumishi wa Idara ya Usalama wa Taifa. Nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Nishani hii ilitolewa kwa maafisa wasiokuwa na nyota wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakaguzi, wakaguzi wasaidizi, station sergeant, sergeant, corporal na constable wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliotumikia jeshi hilo mfululizo kwa muda usiopungua miaka 15 katika vyeo hivyo na watumishi wa Idara ya Usalama wa Taifa ambao wametumikia idara hiyo mfululizo kwa kipindi hicho kwa kuwa na tabia ya kusifika. Afande, kwa ruhusa yako, naomba kuwataja maafisa na askari waliotunukiwa nishani hizo na Mheshimiwa Rais.
Nishani ya miaka 60 ya uhuru. Mmojawapo namba moja aliyepewa ni wewe mwenyewe Mheshimiwa Kamishna General, ukiwa na PF 2802, cheo chako ni Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, jina lako ni Dr. Anna Peter Makakala, lakini wewe ndio tuwakilisha kupokea kwa Mheshimiwa Rais. Wa pili ni PF 1561, Kamishna wa Zanzibar Johari Masudi Sururu. Wa tatu ni PF 2467, Naibu Kamishna Albert Joseph Rwelamila. Wa nne ni PF 1827, Naibu Kamishna Nasra Juma Muhammad. Wa tano ni PF 3594, Mrakibu Isa Mrweta Isa. Afande Kamishna General, hiyo ndio listi ya waliopata nishani ya miaka 60 ya uhuru. Nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. PF 2414, Mkaguzi Kanyankula Titus Mrefu. PF 2310, Mkaguzi Wingi Momboka Saidi. PF 2587, Mkaguzi Hermina Aza Foya. PF 2956, Mkaguzi Emma Alex Kaliembe. PF 3203, Mkaguzi Beatrice Elinema Nyange. PF 3405, Mkaguzi Dr. Clement Bernard Mubanga. PF 3273, Mkaguzi Othman Hamis Ali. PF 3971, Mkaguzi Fikirini Abdalla Ali. PF 3993, Mkaguzi Abubakari Muhozi Yunus. Afande huyu ni aliwakilisha wenzake kwenye kupokea kule Ikulu. PF 3253, Mkaguzi Pili Ali Mazige. PF 2905, Mkaguzi msaidizi Gloria Godfrey Shayo. PF 2605, Mkaguzi msaidizi Jane Deusdedit Luhaga. PF 2636, Mkaguzi msaidizi Zahara Abdu Akida. PF 2913, Mkaguzi msaidizi Salma Mahabub Mkabal. PF 3371, Staff Sergeant Mbaraka Yusuf Ayub. PF 3080, Staff Sergeant Bahati Jamal Ramadhani. PF 3315, Staff Sergeant Saif Abdulatif Hamis. PF 3313, Staff Sergeant Juma Omar Suleiman. PF 4823, Sergeant Nyambeho John Siwa. PF 5138, Constable Stefano Alam Kayaga. Afande Kamishna General, baada ya kuwataja majina na sasa naomba uanze zoezi la kuwavisha nishani kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.